Shukrani za kipekee. Muda mfupi uliopita Askofu Emaus Mwamakula amekuja hapa kushiriki na sisi katika hili tukio linaloendelea. Askofu Mwamakula katika uchaguzi mkuu huu amekuwa ndio conscience, niseme amekuwa ndio kiongozi wa kiroho ambaye amethibitisha kwamba yuko tayari kusimamia ukweli wa imani yake na ukweli wa imani ya Mungu na haki, na tumekuwa naye katika msafara. Kwa hiyo aliposikia kwamba tumesimamishwa hapa, amekuja kututia nguvu, amekuja kututia nguvu kwa maombi na uwepo wake. Kwa hiyo nashukuru sana Baba Askofu. Kwenye nyakati ngumu kama hizi tunahitaji na sisi tuwe na Desmond Tutu wetu, tunahitaji na sisi tuwe na Dr. Martin Luther King Jr. wetu. Nafurahi kwa msimamo wako, kwa ukweli wa imani yako, umechukua hiyo nafasi ya kulisemea kanisa katika masuala haya yanayotatiza nchi yetu. Nakushukuru sana na karibu sana.
Ndugu wa Tanzania na watu wa Afrika Mashariki na wa dunia ambao mnatusikiliza, ni kweli nimefika mahali hapa kumuona Mheshimiwa Lissu baada ya kusikia kwamba amezuiliwa na jeshi la polisi kuendelea katika mikutano yake ya ndani kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini mimi kama askofu ninalo jambo moja ambalo ni msingi ambalo niliseme kwamba haki ni kitu cha msingi sana sana sana. Na nimeitafakari jambo hili toka asubuhi. Ningependa niwaambie wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na watu wenye mamlaka ambao wanatuma jeshi la polisi kufanya mambo haya. Kwenye uchaguzi jambo lote linaweza likatokea. Sasa kama Mheshimiwa Lissu amenyanyaswa katika hali kama hii, inaleta hali ngumu baadaye. Sisi viongozi wa kiroho, viongozi wa kanisa na viongozi wa dini tunapenda maridhiano. Sasa kama mambo haya yanakwaza, inakuwa vigumu sana pale baadaye. Hatuwezi kujua nani atakuwa rais wa nchi hii. Kwa sasa hivi yeyote anaweza kawa rais, lakini kama ni hivyo basi tutende haki na jeshi la polisi lifike mahali lisimamie yale yanayopasa kuyafanya. Sheria ya nchi hii, mtu yuko huru kufanya. Yeye kama kiongozi wa chama haitakiwa yuko huru kwenda kufanya mikutano ya ndani. Mimi nimekuja hapa, jambo la kwanza nimeshukuru nimekuta watu ambao wako pamoja na mheshimiwa hapa na wenyeji wamekuja hapa, wana utulivu. Nimeshukuru kwa utulivu uliopo. Ninaomba muendelee kuwa na utulivu, na ninaiomba, nafikiri nashauri jeshi la polisi, nashauri wenye mamlaka, haya mambo waachane nayo, waruhusu msafara wa mheshimiwa waendelee. Huyu mtu anaenda kwenye kikao cha ndani, wangemruhusu basi, wangeenda kugundua kama anafanya kampeni, ndipo wangeweza kufanya jambo lolote. Lakini kwa sasa hivi tunahuzunika, lakini kwa sababu niko hapa mimi ni shahidi, kuna utulivu. Wanachama wa Chadema waliokuja hapa wana utulivu na wananchi waliokuwepo wana utulivu, Mheshimiwa Lissu na utulivu. Cha msingi tu ni kwamba haki itendeke, watu wawe wavumilivu, lakini vitisho katika uchaguzi mkuu huu havitasaidia. Silaha na mamlaka zitumike kwa ajili ya jambo lililo jema. Nikuombe mheshimiwa, uwe mvumilivu. Hakuna mapambano ambayo yanakuwa yalele mama. Ninachotaka kutia moyo na kukuomba ni kwamba your struggle should be a moral struggle. Mapambano yako yaweze kuwa mfano ya mapambano ya kimaadili. Watu kama wamekunyanyasa, basi wewe usilipe manyanyaso. Uwe mfano wa kuonyesha kwamba katika kipindi hiki kama utachagua kuwa rais, basi wale waliokunyanyasa waweze kutiwa moyo, wasiwe na hofu kwamba utarudisha kisasi. Usipopita katika mambo kama haya unaweza usielewe, lakini ukishapita utakuwa mfano wa kuwatia moyo watu, mfano wa kuweka sheria ambazo zinakuwa kwa ajili ya kila mmoja. Kwa hiyo jipe moyo mkuu. Mapambano yoyote yale ambayo ni ya kimaadili yana heshima kubwa sana. Ukajenge heshima katika bara Afrika ya kwamba unaweza kuwa kiongozi wa kisiasa, unaweza ukapigwa risasi, Unaweza ukazuiliwa, lakini moyo wako hautamki chuki. Moyo wako utamke matumaini kwa Watanzania wengine. Na hawa polisi tuchukulie, wamepewa wametumwa. Hawa ni watu ambao wametumwa, wako waliopewa mamlaka. Kwa hiyo tusiwachukie hawa polisi, ni wenzetu wametumwa, lakini tunapeleka ujumbe kwa waliowatuma ya kwamba watumie vizuri mamlaka yao, kwa sababu mamlaka ipo siku yatakuja kuondoka, na akija kuondoka sisi maaskofu, mamlaka akija kuondoka sisi maaskofu tutakuja kuwasemea na wao pia. Sasa hivi tunawasemea hawa hawana madaraka, lakini wakija kuwa na madaraka, mamlaka akiondoka kwao, na sisi tutakuja kuwasemea wao. Kwa wanapotuona maaskofu hapa, wasituone kama tumekuja hapa kama Chadema au nini, lakini tuko hapa tunasema kwa ajili ya watu wasio na sauti. Mwisho, kwa maaskofu na mashehe na viongozi wa dini wenzangu, tunapoiona hii hali, hebu tutoe sauti zetu, tutoe sauti. Hawa watu ni waumini wetu, na hawa mapolisi na wenye mamlaka ni waumini wetu. Tutoe sauti. Wakisikia sauti za dini za viongozi wa kanisa na viongozi wa misikiti, watu wanapata matumaini. Lakini basi naomba muwe watulivu, msikie maelekezo baadaye, yakifuata maelekezo muweze kutawanyika salama. Mimi nitakuwa pamoja na ninyi mpaka nione kitakacho.